Hii ni Habari Kwanza.
Wamiliki wa klabu ya Manchester United, mashetani wekundu wa jiji la Manchester, mabosi wenyewe The Glazers, wameweka ngumu kuiuza timu yao kwenda kwa Mwarabu ambaye alikuwa ameweka pesa na aliweka nia kuwa anahitaji klabu hiyo ya Manchester United. Lakini mpaka sasa The Glazers ambao ni wamiliki wa klabu hiyo ya Manchester United wanaonekana kuweka ngumu baada ya kupata dili ambalo litawawezesha wao kupata pesa. Lakini hata hivyo, licha ya mashabiki wengi wa Manchester United duniani kote kusema kuwa hawataki wamiliki hawa Glazers na wanahitaji kumpata mwana mfalme wa Kiarabu ambaye aliahidi kuinunua Manchester United pamoja na kuweka bid siku hadi siku. Lakini wamiliki hawa ambao wameonyesha nia ya kuiuza timu, lakini wanaonekana kwamba wapo kigeugeu kwamba hawawezi kuiuza timu hiyo. Lakini still siku hadi siku mashabiki wa Manchester United kwenye dimba lao la Old Trafford wamekuwa wakiweka mabango wakisema kuwa Glazers out, we need mtu mpya ambaye ataisaidia Manchester United kuondoka na zama za zamani ambazo ukitizama kwenye interview ya mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia, aliweka wazi kuwa tangu alipokuwa anaitumikia Manchester United kabla ambapo hakutumikia kwenye klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania, maisha ambayo yalikuwepo kipindi kile 2008 yalikuwa ndio maisha ambayo aliyakuta baada ya kutoka kwenye timu ya Juventus vibibi vya Turin. Alisema hivyo kuwa maisha ya Manchester United hayakubadilika, kwani tangu Glazers waingie ndani ya klabu hiyo mambo yalikuwa ni yale yale. Kama ni bafu lilikuwa lile lile, kama ni uwanja wa mazoezi haukubadilishwa, kama ni shims za mazoezi basi nazo hazikubadilishwa. Lakini still Glazers ambao wamekuwa wakipata faida kubwa kutokana na mauzo ya jezi ya Manchester United pamoja na maliasili mengi ambazo wanapatia faida kupitia Manchester United. Lakini still hawa Glazers ambao walihitaji kuiuza Manchester United na kusema kuwa wanaweka bids kwa watu ambao watahitaji kuinunua Manchester United, lakini kutokana na faida kubwa ambayo wamekuwa wakiipata kwa Manchester United, familia hii imeweka ngumu na kusema kuwa kuna dili jipya ambalo wamelipata, na in case kwamba watalipata basi itakuwa ni ngumu kwao kuiuza klabu hii ya Manchester United. Zali ama ndoto za mashabiki wengi wa Manchester United ni kuiona klabu yao ikipata mmiliki mwingine ambaye ataisaidia timu hiyo kuifikisha Kanani ama sehemu ambayo mashabiki wengi wana ndoto za kuiona timu yao Manchester United ikifika kwenye njia ambayo wanaitaka. Mfano, ukitizama Manchester City, timu ambayo ilinunuliwa na Sheikh Mansour ambaye alibadilisha Manchester City kuanzia miundombinu mpaka aina wachezaji ambayo Manchester City wamesajili. Ujio wa Pep Guardiola Joseph ambaye alibadilisha Manchester City na kuwapandisha mabasi wachezaji wengi ambao hawakuwa na kiwango kizuri ndani ya Manchester City. Hata hivyo, Glazers ambao walifanya mabadiliko baada ya kumleta kocha ambaye ameisaidia Manchester United kutoa angalau kombe la Carabao Cup baada ya kumfunga Newcastle, timu ambayo nayo imenunuliwa na Mwarabu, lakini still mashabiki hawahitaji, wanasema kuwa Glazers out. Nakumbuka kwenye mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Bayern Munich, mchezo wa uliochezwa nchini Manchester kwenye dimba la Etihad Stadium, mchezo ambao mashabiki wa Bayern Munich baada ya kufungwa mabao 3-0 na Manchester City waliweka mabango wakisema kuwa Aristotle ama falme za Kiarabu pamoja na watu wengi Ambao wanatia pesa kinyume na tashtiti ambazo zimewekwa na sheria za FIFA watoke kwenye klabu, kwani wanaharibu historia na wanaharibu maisha ya soka kwa ujumla. Hii inaonyesha wazi kuwa Glazers pamoja na Waarabu wengi ambao huwa wanatia pesa nyingi ili timu hizi ziweze kufanikiwa, lakini walisema kuwa mpira wa miguu ni mpira wa wanadamu na mpira wa wananchi. Basi timu zote zimilikiwe na wananchi, kama vile FC Barcelona inavyofanya kuwa klabu hiyo wananchi wake wana hisa kubwa kuliko wadhamini wanaoidhamini Barcelona. Lakini still kitu gani ambacho kitafanyika kama Glazers atauza timu ama Glazers atakataa kuiuza timu hiyo ya Manchester United? Limekuwa ni zimu ama ni zimwi ambalo limekuwa likiandama klabu ya Manchester United msimu hadi msimu kutofanya vizuri, lakini still Erik ten Hag ambaye ameletwa na Glazers amefanya vyema, lakini still kitu ambacho mashabiki wa Manchester United wanakitaka ni kurudi kwenye mashindano ya klabu bingwa Ulaya pamoja na kufanya vyema kwenye mashindano hayo, yani kurudi kuwa nominees miongoni mwa timu ambazo zitatwaa taji la klabu bingwa Ulaya. Lakini kwenye objectives ambazo Glazers ameziweka ni kuifikisha timu hiyo kwenye klabu bingwa Ulaya pamoja na fainali za klabu bingwa Ulaya. Chelsea ambayo ipo chini kweli kweli kwenye msimamo, ambayo kwa sasa imetoka kwenye robo fainali baada ya kutolewa na Real Madrid mabao 2-0 ya kijana mdogo aliyezaliwa kwenye viunga vya Brazil Rodrigo, yalitosha kuinyamazisha Chelsea na kurudi nyumbani kwao wakiwa wametolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hata hivyo, Manchester United imekuwa ni ndoto kwao kufika kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Ulaya pamoja na kuwa nominees ambao watafanya vyema kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Ulaya. Hizi ni updates za Habari Kwanza, ambapo huwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Usahau kustream baadhi ya objectives ama videos ambazo huwa tunaziweka, video ambazo zinakupa mafunzo, zinakupa habari mbalimbali ambazo zitakuwezesha wewe kwenda na muda ili uweze kuungana nasi mpaka mwisho. Hii ni Habari Kwanza, kaa nasi mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa. Pale ambapo unaposubscribe na kutano na alama notification, basi siku zote huwa unakuwa karibu nasi na unakuwa tayari kupata taarifa muda wowote ule ambao huwa tunatoa taarifa zetu ambazo huwa zinakuwa ni za msingi kweli kweli.